Kumpata padre kutoka ardhi hii, Padre Ditrick Daudi Mpinga, mzaliwa wa parokia yetu, ndiye aliyetukusanya hapa siku ya leo. Mapadre, masista, makatekista, kwaya, waamini wote, ili tushirikiane naye kumshukuru Mungu. Kwa ni misa yake ya kwanza ya kumshukuru Mungu, na amechagua kumshukuru Mungu kupitia Mama Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili. Kwa misa anayosali padri wetu ni ile misa ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili ambayo huwa tunasali tarehe 8 mwezi wa 12. Ndugu zangu, Padre Ditrick alinialika leo niseme neno mbele yenu ambayo alitamani ayaseme yeye. Jambo la kwanza kabisa, anapenda kumshukuru Mungu. Anaona alivyostahilishwa, alivyoumbwa, alivyoishi, si kwa uweza wake au familia yake au nani. Ametambua aliye juu ndiye aliyemwezesha haya yote na kumfanya hivi alivyo leo. Kwa hiyo kwanza anapenda kumshukuru Mungu, lakini pia anapenda kuwashukuru wazazi wake, Mzee Daudi Mpinga na Mama Ana Lihwehuli. Naomba wazazi Daudi na Ana msimame. Hawa ndio wazaa chema, wametuletea zawadi. Wazazi wangu, asanteni sana, tuketi. Kwa anawashukuru sana wazazi wake kwa kumzaa, kumlea, kumfundisha na kumsomesha mpaka amefikia daraja takatifu. Lakini padre wetu Ditrick Mpinga anapenda sana kumshukuru askofu wa jimbo kwa kumpokea katika jimbo letu na kumkubali akampa daraja hiyo ya upadre, naye anapenda kumshukuru sana. Lakini padri wetu Ditrick Mpinga anatushukuru mapadri wote tulivyomlea, tulivyomshauri na kumuongoza katika safari yake. Amesafiri salama na hatimaye amefika altareni kwa Bwana. Anawashukuru watawa wote waliomwombea katika safari yake ya wito tangu alipokuwa mdogo mpaka sasa. Lakini kwa namna ya pekee anawashukuru makatekista wote waliomfundisha dini, waliomlea. Na katekista namba 1 alikuwa ni Mzee Daudi Mpinga. Daudi Mpinga alikuwa katekista, alifundisha dini, akamfundisha na mwanaye na makatekista wengine pia. Na kimsingi makatekista ni chombo muhimu cha uinjilishaji. Ninyi makatekista wote, padri wetu anathamini sana mchango wenu, anathamini sana kazi yenu, anawashukuru sana kwa kazi mnayotenda ya uinjilishaji. Lakini pia anawashukuru waamini wote wa parokia ya Uduga, kuanzia jumuiya ndogo ndogo, kigango mbalimbali vya parokia yetu na parokia, kwa jinsi mlivyomwombea na kushirikiana naye katika kuhakikisha kwamba safari yake ya wito inaenda vizuri. Padri Mpinga pia anawashukuru walimu wote tangu chekechea, shule ya msingi na sekondari alizosoma mpaka seminari kuu Peramiho. Ndugu zangu, tupate historia fupi ya padri wetu Ditrick Mpinga, tumfahamu ni nani. Padri Mpinga alizaliwa tarehe 12 mwezi wa 8 Mwaka 1988 katika hospitali ya Lutheran Ilembula, na alipata ubatizo tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 1988 parokiani Igwachanya. Komunyo ya kwanza alipata tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 2000 hapa parokiani Luduga, na kipaimara alipata hapa parokiani Luduga tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2000 parokiani Luduga, na aliyetoa kipaimara mwaka huo alikuwa ni mzee wetu Baba Sapula. Nilimwona mahali fulani yule pale, ndiye aliyempa sakramenti ya kipaimara huyu. Elimu yake, Padri Mpinga Ditrick alisoma chekechea hapa hapa Mission mwaka 1995 hadi 97, na shule ya msingi aliingia mwaka 98 mpaka 2004 katika shule ya msingi Luduga. Alijiunga na sekondari kidato cha kwanza na cha pili huko Ilembula, na baadaye alihama kutoka hapo Ilembula akaenda Igwachanya kidato cha tatu na cha nne mwaka 2006 na 2008. Na kishapo Padri Mpinga alipata wito sio wa kuwa padri, wa kuwa mtawa. Alitaka kuwa mtawa. Alienda kusomea utawa huko Tunduru Masasi. Akasoma huko utawa na alifunga nadhiri za kwanza. Kwa mwaka 2008 mpaka 14 alikuwa huko Tunduru Masasi akilelewa katika shirika la Wasalvatoriani. Ana akafunga nadhiri, na alipofunga nadhiri akaenda kusoma kidato cha tano na cha sita katika seminari ya Mbalizi, jimbo kuu la Mbeya. Baada ya kufunga nadhiri, wakubwa wake wa shirika la kitawa la Wasalvatoriani walimteua na kumtuma aende demokrasia ya Kongo kusoma falsafa. Kwa hiyo padri huyu amewahi kuishi katika nchi ya Kongo, alijifunza kwa Kifaransa na falsafa mwaka mmoja. Baadaye aliniambia aliona kama anaona giza, haoni mbele. Malengo yake ya kuwa padri aliona kama yanafifia. Padre akasali sana, Mungu akamuongoza, akamwambia una kwenu? Akajibu ndio. Wapi? Njombe. Rudi Njombe. Akaenda kwa wakubwa wake akawaambia, wakubwa, utawa naona unaisha, mniruhusu niende Njombe. Wakubwa wake bila kusita wakamwambia arudi Njombe, naye akarudi Njombe, akaenda kwa askofu wake akajieleza. Askofu akampokea, akampeleka Mavanga kakaa, na hatimaye 2017 alijiunga seminari kuu na kuanza kusoma upya falsafa, na akaendelea kusoma seminari kuu Peramiho mpaka daraja la upadre. Ndugu zangu, Padri Mpinga Ditrick mimi nimemfahamu kwa sababu niliishi naye pale Njombe. Naomba niseme machache ninayowafahamu juu yake nilivyoishi naye miezi 6. Padri Mpinga, kijana wetu toka Luduga, ni kijana mnyofu sana, sijapata kuona. Ni kijana mnyofu na anayetambua mamlaka na kuyaheshimu. Alikuwa ananiheshimu mimi kama paroko, na nilimpa kazi ya kufundisha waamini katikati ya juma siku ya Alhamisi, na wakati mwingine nilikuwa namjaribisha, Inategemea inafika saa 4 usiku, kesho kipindi. Namwambia Mpinga, andaa kipindi bwana. Kijana kwa unyofu alikuwa anaandaa, halafu nilikuwa nakaa nje nasikiliza, anatoa vitu vya maana. Nawaambieni, nathibitisha, alitoa vitu vya maana sana. Watu walimuelewa. Ni mwalimu mzuri wa Biblia, alifundisha vizuri. Na ukimwambia ahubiri dakika 5, anamaanisha dakika 5, anafanya vile vile. Kwa hiyo Padri Mpinga, karama hiyo ya ualimu ulionayo tunaomba ukaitumie vizuri katika ustawi wa kanisa la Mungu. Halafu Padri Mpinga anapenda kufuata utaratibu. Yeye hana fujo fujo, anatulia. Hana fujo fujo, anatulia. Anafanya mambo yale ambayo ameagizwa. Basi ndugu zangu, leo tunasali misa ya Bikira Maria mkingiwa dhambi asili. Tumesikia somo la kwanza juu ya dhambi ya kwanza, na tumesikia jinsi Mungu alivyomtuma Kristo kupitia Bikira Maria. Kifupi, misa ya leo ni msaada wa Mungu kwetu, na masomo ya leo ni msaada wa Mungu kwetu tutamani utakatifu. Na Padri Mpinga amekuja kanisani, jukumu lake kubwa ni kuwaongoza watu watafute utakatifu. Dhambi iliingia ikaharibu mambo. Tumesikia somo la kwanza. Na Mungu hakupenda, akamtuma Kristo kupitia Bikira Maria ili atukomboe. Maana yake sisi tunakuwa kupigania utakatifu. Sasa nitakuwa nasema utakatifu, wewe utajibu ni haki yangu. Tumeelewana? Utakatifu, sijasikia. Utakatifu. Padri Mpinga kauli mbiu aliyoichagua ameandika kwenye souvenir yake, inasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Injili ya Yohane sura ya 16 aya ya 33. Kauli mbiu hii ndiyo aliyochagua yeye itakayomuongoza katika utumishi wake kama padre. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Padre Mpinga anajua ofisi aliyoichukua ni ile ile kama walioifanya mitume wakati ule. Tunasikia habari zao kina Petro, kina Andrea. Baada ya Yesu kuondoka na walipopokea Roho Mtakatifu walianza kuhubiri Injili, walipata tabu sana. Walishtakiwa, walipigwa, wengine waliuawa, wengine walifungwa, wengine walifukuzwa. Huo ulikuwa ni utabiri wa Yesu kwamba hao mitume watapata tabu, lakini aliwapa neno la faraja, jipeni moyo, neno la matumaini, mimi nimeushinda ulimwengu. Hayo yote yatatokea, dhiki, ghasia, karamu mbalimbali na changamoto, lakini Yesu ameushinda ulimwengu, wamwamini yeye. Padri Mpinga anajua hilo kwamba uchungaji anaoendea sio lele mama, ni uchungaji unaohitaji ujasiri, sadaka na uvumilivu. Na ndani katika uchungaji atapata maumivu mengi, upweke na pengine kuonewa na yote, lakini yeye kwa vile ameteuliwa na Yesu anapata faraja. Jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu. Anamtegemea Yesu. Kwa hiyo Padri Mpinga ndugu yetu anajua kwamba kazi ni ngumu, lakini ameipokea kazi hiyo kwa moyo wa sadaka, kwa sababu anajua Kristo Yesu ndiyo kiongozi wake na ndiye atakayebeba kazi hiyo kijasiri. Na kimsingi maisha yetu ya binadamu, hakuna maisha yaliyo rahisi.
Yote yana changamoto zake, yana magumu yake, yana uzito wake. Watu wa ndoa, wao watawa, makatekista, wote tuna changamoto zetu. Lakini tuungane na Padre Ditrick, tujipe moyo. Yesu ameushinda ulimwengu, tusiogope. Hayo magumu yatapita, sababu hakika wa kuishi baadaye tunao Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe ni kiongozi wetu. Nimesema padri wetu amechagua misa ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili. Kwa nini amechagua misa hii? Nimewambieni mwanzoni, padri huyu aliwahi kuwa mtawa huko kwa Salvatoriani. Alifunga nadhiri za kwanza tarehe 8 mwezi wa 12 2014, siku ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili. Kwa hiyo akaona hiyo misa leo irudiwe tena. Sasa sijui anataka arudie nadhiri zake au namna gani, lakini la maana kwamba ameona umuhimu wa Mama Maria katika maisha yake. Anampenda Bikira Maria, anamheshimu Bikira Maria, anataka utume wake uwe chini ya maombezi ya Bikira Maria ili afanye kazi vizuri. Na Bikira Maria ni mama mtakatifu. Yeye hakuzaliwa na dhambi yoyote, wala ya asili wala dhambi zake mwenyewe. Bikira Maria alikingiwa na Mungu dhambi ya asili na dhambi nyingine zitokee kwake, sababu alikuwa ni hekalu ambamo Mungu alipenda kwake azaliwe Mwokozi ambaye ni Mungu. Kwa hiyo Bikira Maria ni pekee ambaye hakuwa na dhambi. Mama huyu Bikira Maria ambaye padre wetu anampenda sana ni mama alikuwa mnyenyekevu. Tumesikia kwenye Injili alivyoitikia, mimi ni mjakazi wa Bwana na iwe kwangu kama ulivyonena. Mama mnyenyekevu, mama aliyejaa sala na utulivu. Na mama huyu alipata malezi bora toka kwa wazazi wake Yoakim na Ana, na walimtunza vizuri, na masimulizi yanaongoza kwamba wazazi hawa Bikira Maria alipokuwa na umri wa kutosha walimtafutia wanawake watakatifu pale Yerusalemu waendelee kumlea vizuri. Kwa hiyo Bikira Maria pamoja na kwamba alizaliwa bila dhambi yoyote wala ya asili wala dhambi nyingine, lakini wazazi wake walimtafutia walimu wazuri, wanawake wengine watakatifu wamfundishe Bikira Maria kuishi maisha matakatifu. Akatunza hali ya neema ndani ya roho yake maisha yake yote. Na Padri Mpinga anapenda kumtazama Maria kama mfano wake, kama msaada wake, kama nguzo yake. Utakatifu, mmesahau utakatifu, utakatifu, basi tuupiganie. Bikira Maria ni mama mtakatifu sana, aliyeishi utakatifu vizuri sana. Alitunza hali ya roho yake vizuri, ndio maana akamzaa Yesu ambaye ni Mungu, na baadaye akamlea, na Yesu baadaye akaenda kufanya kazi yake vizuri. Kwa Padri Mpinga na sisi sote ndugu zangu, tunapotafuta utakatifu tunahimizwa kumuomba Bikira Maria atusaidie kutunza usafi wa moyo. Padri Mpinga na sisi sote tunaosali misa hii ya shukrani ya kumshukuru Mungu, na tunapojitahidi kutafuta utakatifu, tumtazame Maria kama mfano wa kuigwa na kumwomba Maria tupatie ujasiri, nguvu ya kutunza usafi wa moyo, kuishi maisha maadilifu. Na mtu mwadilifu ana nguvu. Padri Mpinga, elewa hiyo. Padri mwadilifu ana nguvu, na mtu yeyote mwadilifu ana nguvu ya kufundisha, kukemea, kuonya na kuongoza watu vizuri. Katika maandiko matakatifu Tunaye Yohane Mbatizaji. Yohane Mbatizaji naye alikuwa na nguvu sana ya kuhubiri, ya kutangaza Injili kijasiri. Lakini ukiangalia historia yake, alikuwa na nguvu iliyotokana na usafi wa moyo. Aliishi maisha maadilifu sana. Na ndio maana alipotoka jangwani, alipoingia mjini, aliufundisha na alikemea watu wote bila kuogopa wala Herode. Aliwakemea wote sawa sawa, na hakuna aliyemnyoshea kidole. Wote walimuogopa. Walimuona mtakatifu wa Mungu, walimuona anayosema ni sahihi, ni ukweli. Na ndio maana waliomba wafanye nini? Akawaambia tubuni mkabatizwe. Wakabatizwa wote mto Jordan. Mto Jordan. Kwa hiyo ndugu yangu Padre Mpinga, ndogo wangu, upadre ni mzuri sana. Utafanya kazi yako vizuri na utafaulu vizuri sana. Ukimtazama Yohane Mbatizaji, namna ile aliyoifanya, alijitenga na watu, akausaka utakatifu, akautunza. Alipoona sasa ametimilika, wakati ulipotimia, alitokea kibabe mbele ya watu, akawaonya wadhambi, akawakemea, akawapa ushauri, mpaka Herode mfalme alikemewa, na alikuwa haogopi, sababu yeye alikuwa hana hatia. Yeye alikuwa hana hatia. Utakatifu. Padre Mpinga, ukimwangalia Bikira Maria alivyo mtakatifu, tazama Yohane Mbatizaji alivyo, angalia kazi walizotenda vizuri. Nawe nakuhakikishia mwanangu, nakuhakikishia utaipiga injili kibabe, na watu wataongoka, watakuja kwako na watafarijika na wewe, ukiwafundisha mafundisho, wewe mwenyewe ukiwa safi, wewe mwenyewe ukiwa safi, na utaifurahia injili, utaona tamu, sababu unafundisha yale mwenyewe unaishi, unafundisha yale mwenyewe unatenda. Utapata faraja, utapata faraja hata kama utapata mikuki, maneno, masengenyo na yote, kwa sababu kazi yako ni njema na watu wako wanapata uponyaji. Nahakikishia utafurahia utume wako, utafurahia kwa nini umechagua kuwa padre, na utaona nimependelewa. Fanya kinyume chake uone, utajua mwenyewe, utajua mwenyewe, nakwambia utaona moto. Fanya kama Yesu anavyotaka ufanye. Ndugu yangu Padri Ditrick, mtu mwingine ambaye nilikuwa namtafuta na kumwangalia aliyekuwa msafi, nikamwona ni Yohane Mwinjili, rafiki na Yesu, rafiki na Yesu. Huyu Yohane Mwinjili alikuwa karibu sana na Yesu, hata ile siku ya kufa msalabani pale. Wengine kina Petro, kina Yakobo, kina Andrea walisepa wote. Yohane alibaki pale msalabani na Bikira Maria, walikuwa wawili tu na wengine wachache na mama fulani. Mitume wote wazee wa kazi kama kina Petro na ndevu zao walichanja mbio, usifanye mchezo. Akabaki Yohane, Bikira Maria na wengine wanawake na mama wachache na Yesu. Na Yesu pale msalabani alisema, alimkabidhi Bikira Maria kwa Yohane, na Yohane alimkabidhi kwa Bikira Maria pale msalabani. Sasa nikawa nawaza kwa nini huyu Yesu aliamua kumkabidhi Bikira Maria kwa Yohane? Nikajua walikuwa wana hali inayofanana kiroho. Yesu alikuwa msafi, mwana wa Mungu. Bikira Maria alikuwa safi sana, na Yohane alikuwa msafi sana. Ndio maana Yesu aliamua kumkabidhi Bikira Maria kwa Yohane. Hawa waliishi usafi wa moyo vizuri sana. Kwa hiyo nikuagize ndugu wangu, daima jaribu kusoma soma habari zao, zitakusaidia sana katika utume wako. Basi na sisi tunaoshiriki misa hii ya padre, Tukimtazama Bikira Maria na hawa niliowataja, tutaweza kufanya kazi zetu vizuri, kila mmoja katika ofisi yake akiwa msafi. Kule kwetu Kipengere, kijijini natoka Kipengere mimi, kuna mzee mmoja, mzee Madope. Yule mzee alikuwa ni kiongozi wa jamii ya watu wa Kipengere huko. Kabla hajafanya jambo lolote la kijamii, iwe labda kuhukumu kesi au kutoa ushauri au kutoa mawaidha, alikuwa hatokei mpaka kwanza afunge siku 30 atafute usafi wa moyo. Alikuwa anajitenga, anaenda porini huko, anakaa peke yake siku 30. Kama mbele kuna jambo kubwa, anaacha wake na watoto na wote, anakaa peke yake huko, anakula mahindi ya kukaanga na vitu na ulanzi kidogo na hivi. Ikifika siku ya 30 kama kuna kesi, alikuwa anahukumu vizuri na watu walimkubali kwamba mzee, ulichosema ni sahihi, umeamua vema. Nguvu yake alipata wapi? Katika usafi wa moyo. Na sisi kama jamii tunapotaka kufanya mambo yetu ya maana, lazima tuwe safi. Baba wa ndoa, mama wa ndoa, lazima kuwa safi. Kiongozi wa padre, kiongozi wa serikali na yeyote, ili ufanye maamuzi sahihi na uongoze jamii vizuri, utoe haki. Kwanza mwenyewe jitakasa. Ukiwa hujajitakasa, hata kama ukashuka elimu ya ajabu, dunia ya leo watu wanaangalia anayosema haya, yeye mwenyewe anatenda. Asitusumbue, yeye mwenyewe anamshinda. Hapo anatuambia sisi wanapuuza. Padri Mpinga, elewa hili. Unaweza ukasema vitu vya kisomi vya maana, umesoma Biblia, watakatifu wote, mababu wa kanisa, sheria, katekisimu, ukanukuru zote vizuri. Watu wanakuangalia, aliyosema haya yeye mwenyewe anatenda. Asitutishi. Watakupiga tu picha, kamera kidogo, video na vyote. Ameongea haya, msikilize wewe aliyoongea. Anayaongea vizuri kwa ufasaha, amepanga logic, yani mantiki zimekaa vizuri, yeye mwenyewe zero. Wanapuuza ujumbe. Watu wa leo wanapuuza, hawezi kushika kidogo. Kwa hiyo sisi tulio viongozi, ndugu zangu, changamoto ya dunia leo ni hiyo. Hiyo kiongozi wa serikali, iwe kiongozi wa dini, uwe kiongozi wa kwaya, kiongozi wa shule, jamii inataka watu wanaotenda na kusema vifanane, kutenda na kufanana, kutenda na kusema kufanana. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaalike na nyinyi wanajamii nzima ya Luduga, tunapojivunia na padri wetu mpya, tuchukue hilo wazo la kuwa wasafi katika maisha yetu, ya kuwa bora katika maisha yetu, kwa sababu tukiwa safi tutakuwa na uwezo wa kupigania utakatifu. Utakatifu. Padri Mpinga, unakuja kanisani kwa Mungu kufanya kazi yake. Tekeleza majukumu yako ya kipadri vizuri. Na jukumu la kwanza la padri ni kufundisha, sio kutawala. Jukumu lako padri ni kufundisha. Angalia Yesu alivyofanya, alifundisha watu. Kwa hiyo jitahidi sana kufundisha. Ufundishe yale uliyoambiwa na makanisa, usifundishe mafundisho yako. Chukua mafundisho yaliyo ya kanisa na wafundishe watu. Watu wakishafundishika na kuelewa dini, utawaongoza vizuri. Uwe mwalimu mzuri. Lakini pia padri wewe ni kijana, nimekaa na wewe pale Njombe. Fundisha ministranti kutumikia altareni vizuri. Jitahidi pale Peramiho pale mlikuwa mnatumikia, mnashika ile magogo vizuri. Kuna mtiririko fulani wa ibada pale Peramiho mzuri sana. Na mimi zamani nilikuwa najua kwamba jukumu namba moja la padri msaidizi ni kufundisha ministranti. Sababu kule Kipengere kulikuwa na Padri Belchi. Alikuwa anaandaa ministranti, yani sisi tulikuwa wadogo, kwa ajili ya kumtumikia paroko. Anasema utashika mshumaa hivi, utatembea hivi, utampa paroko ichitezo, utampa hiki. Anafundisha vizuri, ibada ilikuwa nzuri sana.
Sasa vyenyewe sikawa paroko, wakaja wasaidizi. Mpinga, Padri Mpinga bwana, wewe ni kijana, tunajua ni kijana umetoka shule, unauelewa mzuri. Kaa jirani na ministranti. Liturujia ya Kikatoliki ya kanisa letu inapambwa na mtiririko na namna ile ya maandamano ya watoto wale wa altare, inakuwa nzuri sana. Kwa hiyo nikuombe uchukue nafasi hiyo. Nilikuwa naelewa mimi zamani kwamba padri msaidizi jukumu namba 1 kufundisha ministranti kumtumikia paroko, lakini sio kwa maana hiyo, uandae watumikie vizuri altare, watumikie vizuri altare. Lakini pia uwe mtu wa sala kama Bikira Maria, upende kusali ukiwa peke yako na ukiwa na watu. Sali kwa ibada, kwa uchaji, na uonyeshe watu namna iliyo bora kusali. Siku hizi Wakristo wengi karibu tunachoka kusali. Teknolojia imechukua nafasi yote ya sala. Teknolojia, simu, kompyuta, TV na vyote vimebeba roho yote ya sala. Mtu yupo tayari afungue simu yake hata mara 400, lakini hayupo tayari kufungua chuo cha sala asali malaika wa Bwana. Hayupo tayari afungue chuo cha sala asali sala kabla ya kula, kubariki chakula. Mtu yupo tayari, hayupo tayari afungue Biblia. Kwa hiyo tumeacha kusali. Mpinga, padri, fundisha watu kusali, nawe mwenyewe ukiwa wa kwanza kusali. Na sisi Wakatoliki, ili uonekane unasali, lazima uanze sala kwa ishara ya msalaba. Jambo hilo limekuwa gumu miongoni mwetu. Padri Mpinga, watu hao unaoona mbele yako hao huwa wanaanza sala, wanasema kimoyomoyo, bila ishara ya msalaba. Kuna mzungu mmoja kule ndani, tulikuwa tunakunywa chai asubuhi, akauliza, mbona nyinyi naona mnakula chai, mnakunywa chai, hamjasali? Mseminari akawa akajibu, nimesali kimoyomoyo. Na nikasema, mseminari kimoyomoyo, mbona ishara ya msalaba sijaona? Sababu mzungu alikuwa anaelewa, Mkatoliki anaposali anaanza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Hata kama unasali kimoyomoyo, hiyo alama itaonekana. Sasa mseminari amesali kimoyomoyo, ishara ya msalaba na sala kubariki chakula. Na ndivyo tulivyo wote wengi. Nilikuwa nikiangalia pale Njombe kwenye matukio ya misiba, tunavyoenda kula, waamini wa Kristo wetu wanavyoenda kula chakula, wanapokea chakula bila kusali. Ukiwauliza mbona hujasali? Anasema, baba, nimesali kimoyomoyo. Hapana. Padri Mpinga, usijaribu kuwafundisha watu kusali sala za kimoyomoyo. Wasali sala ya ishara ya msalaba kwanza, kimoyomoyo baadaye. Kwa hiyo muda wote ndugu zangu, tujifunze kusali Kikatoliki na tusali kwa kutumia ishara ya msalaba. Mpinga, fundisha shule za msingi na sekondari, na pia hubiri kanisani. Mpinga, padri wetu mpya, ili ufanye utume wako vizuri. Kwanza nikuulize, usinijibu lakini umeingia kanisani humu kutuongezea waumini wengi zaidi au umekuja kupunguza? Utajibu kwa kimoyomoyo. Maana ipo hatari. Unakuja padri mpya, unamwona pale padri paroko mzee ana Wakristo wake 300. Sasa padri gani wewe umekaa na Wakristo miaka yote hiyo 300 tu? Unakuja wewe unatawanya wote 300, wanabaki zero. Hiyo ni hatari. Kwa tegemeo letu la kanisa, Padri Mpinga, uwavute watu wengi waongezeke. Pale ulipopangwa kufanya kazi, watu waongezeke. Na watu hao wanapatikana wapi? Kwenye jumuiya ndogo ndogo. Wakristo wetu utajua ukweli wa maisha yao, uhalisia wao. Tembelea jumuiya ndogo ndogo. Ni kazi ngumu lakini nzuri sana. Kule utakutana na kondoo wa Yesu, jinsi wanavyokula, wanavyoishi, wanavyosali na wanavyoongea, utawaelewa vizuri kule. Ukingoja tu altareni, Umewapoteza, hutawaelewa na utawapa mafundisho ambayo sio sahihi. Ili mtu umfundishe vizuri, lazima umjue analala wapi, anaishije, jamii yake ipoje, anatenda nini. Utamjua namna gani? Tembelea jumuiya ndogo ndogo mara nyingi inavyowezekana, na huko wafundishe liturujia ya jumuiya ndogo ndogo, ibada ile ikae vizuri. Watu wetu siku hizi kwa jumuiya nyingi wanalipua liturujia, wana haraka, wanataka ibada ya jumuiya ndogo ndogo dakika 15 au dakika 10. Wanasali Baba Yetu, Salamu Maria, sala za asubuhi, twende na amani. Basi neno la Mungu halipo, mjadala haupo, wanalipua. Mwongozo wa taifa wa jumuiya ndogo ndogo unasema wanajumuiya wakae saa nzima, wakae saa nzima wakiwa wanasali, wanatafakari neno la Mungu, wanashauriana na mwishoni matangazo. Sasa wanalipua. Kwa hiyo wewe padri mpya bado una nguvu, kalisimamie hilo vizuri. Jumuiya ndogo ndogo ziimarike, waongoze vizuri, wamegeane neno la Mungu vizuri na wapeane ushauri vizuri. Na huko ndiko utaona watoto wa ubatizo, watu wa ndoa na nini. Na jimbo letu la Njombe lina wachumba sugu wengi sana ambao hawataki kufunga ndoa. Na hapa Luduga wapo wengi, ameniambia paroko, mpo wengi sana wachumba. Padri Mpinga huyu kazi yake mojawapo ni kufungisha ndoa. Kwa hiyo na nyinyi Wakristo wenzetu, Wakristo wetu, Wakristo wa parokia zetu hizi, mpende kupokea sakramenti ya ndoa na msikilize mapadri na makatekista na wote. Padri Mpinga, upadri ulionao sio mali yako, naomba uelewe hivyo na ulishike hilo. Naomba nirudie, upadri upo ndani ya nafsi yako, sio mali binafsi, wala sio mali ya mzee Daudi na Ana au ukoo wako. Upadre ulionao ni mali ya kanisa, ni mali ya Mungu, ni mali ya Yesu kwa ajili ya watu. Kwa upadre ulionao sio wako, sio wa ndugu zako, ni wa kanisa. Na ndio maana sisi tumekuja sababu umebeba matakatifu, na matakatifu ni sakramenti ya upadre, na upadre huo ni wa kanisa, ni wa Yesu, ni wa Mungu. Ndio maana tumekuja leo. Kwa hiyo utumie kwa ajili ya hiyo, utumie upadri wako kwa ajili ya hiyo. Usitokee unabinafsisha, unakuwa mali binafsi kwa ajili yako. Hapana, ni kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya wafuasi wa Kristo, kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo utumie upadri huo vizuri kwa ajili ya faida ya wengi. Utakatifu, utakatifu. Paroko mwanzoni mwa ibada amesema huyu Padri Mpinga watoke katika familia zetu. Wazazi, mletee padri huyu Ditrick wadogo zake, asiwe peke yake. Wanatoka kwenye familia zetu. Familia zilete watoto kanisani, wafundishwe dini na waongozwe vizuri, ili hatimaye Luduga kuwe na mapadri wengi wazawa wa parokia hii. Kwa hiyo niwaombe wazazi na jamii nzima ya Luduga tuthamini wito wa upadri. Ni wenyewe nimemuona jana Padri Mpinga alivaa kanzu yake nyeusi nzuri kweli, alikuwa anapendeza. Nikasema hivyo watoto wa Luduga wakimwona huyu padri hawezi kutamani. Watoto mpo? Simameni watoto wote. Wana njaa, hamjawapa chai asubuhi. Watoto mpo?
Tupo. Tupo kabisa ndani ya kanisa moja takatifu Katoliki la mitume la misionari wa mbona la.
Asante sana. Asante sana. Atuketi watoto wazuri. Ni watoto nimemwona padri mpya.
Ndio.
Padri mpya amesimama mbele hapa.
Mmemwona watoto, mmemwona padri?
Ndio.
Amependeza?
Ndio.
Mnamwona mzuri?
Ndio.
Haya, watoto wa kiume wangapi mtakuwa mapadri? Nyosha mikono juu tuone. 1, 2, 3. Haya, asante. Asante sana. Haya, Padri Mpinga umemwona huyu atakuwa kiongozi wenu. Muombe namna gani ya kwenda seminari, eh? Mmesikia watoto? Na muone paroko wenu Mbwilo, mkajiandikishe kule, mwende seminari, sawa? Na watoto wa kike mwende usista, sawa?
Ndio.
Mmekuona masista?
Ndio.
Mliona wapi? Wale pale wapo nyuma yenu. Pale namba roho. Kwa hiyo wazazi tuwe msaada kwa watoto wetu kuwaongoza vizuri. Kanisa linahitaji wahudumu, linahitaji mapadre, linahitaji watawa, linahitaji makatekista. Kwa hiyo mito inapokuwepo kanisa litadumu na litaendelea. Utakatifu. Basi wanafamilia ya Mungu, nipende kusema sasa namaliza kile ambacho padre alinituma niseme. Nimesema, basi tusaidie sisi sote na yeye mwenyewe kwa ajili ya kutafutia utakatifu kama Bikira Maria. Na nihimize nikazie tena, wapendwa mapadre, walei, masista, tujifunze kwa Bikira Maria, tujifunze kwa Yohane Mbatizaji, tujifunze kwa Yohane kuwa na usafi wa moyo. Tutakuwa na nguvu ya kuhubiri Injili na kupeleka ujumbe kwa Mungu, wa Mungu kwa watu, watu wapate kuwa watakatifu, na sisi wenyewe tukifanya vizuri, hakika nawaambia itakuja siku tutapaa juu na kuimba na Mungu na watakatifu wake, mtakatifu mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi. Tumsifu Yesu Kristo.